Ndio unabii. Namba ngapi tunakwenda? Namba 5. Watu wa Babeli watajaribu kufanya upuuzi wa kukatiza uhai wa mtu tishio kwenye upande wa pili wa upinzani. Watu wa Babeli, watu wa Yeriko samani, watajaribu kufanya upuuzi, na uita upuuzi wa kumuondoa au kukatiza uhai wa mtu mwenye nguvu upande wa pili ambao wanashindana nao mwaka huu. Watajaribu kufanya, rudia tena neno nilotumia, upuuzi. Sijui kama upuuzi utakubali au utashindikana. Usipofanikiwa, bado kutofanikiwa kwake kutapelekea jambo la Mungu lizaliwe. Lakini pili, hata ukifanikiwa pia utaharibu zaidi, utasababisha washindwe kwa urahisi. Kwa hiyo sasa sijui wafanye kipi katika hayo. Waufanya, wasiufanye, yote yatakuwa yale yale. Sasa sijui wafanye kipi. Narudia tena, upuuzi. Na mtu huyo ambaye watapanga upuuzi huo ni mtu ambaye wakati tunaanza mfungo hakutarajiwa kabisa kwamba angeweza kuwa kiongozi mwenye mamlaka upande ule wa pili. Ila sasa tayari yupo na ana misimamo yake mizito isiyosikiliza hili wala lile. Akiliendea jambo apewi hela, apewi chochote, asikilizi lolote. Yaani yeye ni kama nyati, akisharenga amerenga mpaka aondoke na wewe. Sasa kuna upuuzi wa watu wachache watajaribu kuleta mashauri ya kukatiza uhai wake. Hilo jambo likitokea litakuwa faida kinyume chao. Lisipotokea pia bado nguvu yake itakuwa sababu ya Yeriko kuanguka. Sitaongea zaidi. Sasa huo upuuzi tuendelee kuangalia kama utatokea au hautatokea. Vyote viwili, kutokea na kutotokea, kutakuwa na maana. Na maana ni moja tu, Yeriko itaanguka.